Ya mtu eh? Kwanza hao ambao wanapiganga biashara ya njugu, ukimwona hata mpromota ama namna gani, heshimu kazi yangu. Linatufikisha msikilizaji baada ya dakika 47 ambayo imekatika baada ya saa 5 za asubuhi. Msikilizaji, hebu nieleze unanipata ukiwa wapi? Hustle ya kwako ni gani, namna gani? Unapiga hustle gani mtaani? Lakini kuna hustle zingine bana, hata mimi nashanganga. Na wacha nikupe story moja. Pale maeneo ya Nairobi pale kuna jamaa aliweza kuvandalize ile statue ya Dedan Kimathi. Sasa unashanga pia, hata kama ni kukosa kazi saa zingine naye hapana. Huyu jamaa aliweza kuvandalize ile statue ya Dedan Kimathi. Nao mimi nilikuwa najiuliza kwa sababu amekata ile ametoa ile kichwa ya statue yake Dedan Kimathi kisha akaiweka kwenye gunia na akaweza kuibeba. Nao kuna kazi zingine msikilizaji, hata mimi hata kama ni kukosa pesa, hata kama ni kukosa pesa surely. Nilikuwa naiangalia jamaa na ako serious kabisa, ameibeba ile statue. Unajua tumezoea, ilikuwa siku ya maandamano, kuna yule jamaa ambaye alikuwa anaenda anajiongelesha. Actually tulisema labda hiyo ni tabia ya Gen Z kwenda, alikuwa na message fulani, lakini sasa huyu ambaye ameweza kung'oa ile kichwa statue yake Dedan Kimathi, surely. Sasa unafanyia nini statue? Unaenda kuiangalia kwa nyumba ama namna gani? Unajua kuna vitu zingine nao unaangalia ni kama uibe ile uchukue kitu kwa sababu unataka pesa. Unajua kuna ile unachukua na unataka pesa. Lakini sasa uchukue kitu ambayo hata haiwezi kukupatia pesa. Sasa kichwa, unajua statue. Kuna by the way, hata kama ni kutafuta pesa, mnafaa kuangalia basi ni njia gani ya kutafuta pesa. So hiyo statue utafanyia nini? Utaienda kuiangalia kwa nyumba ama nini? 0701380592 ndio nambari ya SMS pale kwenye calls msikilizaji, ikiwa ni 0736521895. Jamani, yeye unajishughulisha na biashara aina gani? Wewe biashara yenyewe unafanya inakupatia pesa kwa njia halali ama kwa njia ambayo si halali? Angalia ile biashara inakupatia pesa kwa njia halali. Sasa huyu jamaa ambaye amepora ile statue atatetewa namna gani? Sasa utaanza kusema nini? Kwa sababu nilikuwa naona ameweza kuulizwa, sasa ulikuwa unachukua ya kazi gani? Sasa utamtetea namna gani? Unashangaa umetoa kichwa. Unajua ilikuwa inawekwa hapo kama ukumbusho. Wakiweka hapo hivi ni kwamba sisi tunawaheshimu wale ambao walitutangulia kina Dedan Kimathi, ni ishara ya heshima ikiwekwa pale. Lakini sasa surely, sasa hata mwenye atanunua ile statue, jamani, mwangalie biashara ambayo mnafanya msikilizaji, sikuweke kwenye shida. Kila siku wanapenda kuambia biashara ni nyingi sana, njia nyingi za kutafuta pesa, lakini pesa tafuta kwa njia halali. Hizi biashara ambazo mnatafuta kwa njia ambazo si halali msikilizaji, itakukost, eh? Itakukost sasa. Sasa kwanza huyu jamaa hiyo kitu ataenda kuiuzia nani? Hata wale ambao una vandalize kitu ambayo haina maana, hata kama ni ukosefu wa pesa, look for njia ambayo ni mbadala ama namna gani msikilizaji wa kwangu. Ikiwa ni 50 imekatika baada ya saa 5 za asubuhi, awamu ni ya pili kabisa, mpango mzima Mwananchi Kwanza Kazini ndio kipindi hewani ukiwa nami Nasti Kinyasha msikilizaji. Hebu nieleze unanipata ukiwa wapi msikilizaji wa kwangu, hapo ulipo hustle ya kwako ni gani? Jamani wewe ni mfanyi biashara, tupe biashara kwako tuweze kufanya ndani ya Mwananchi Kwanza Radio msikilizaji, ili uweze kuwafikia wateja wengi zaidi. Unaweza tufikia kwa jengo letu la Skyview First Floor. Kwa maelezo zaidi kama uko pale mbali, tupigie simu kwa nambari zetu ikiwa ni 0799 58 30 93. Msikilizaji, tupe biashara tuweze kufanya msikilizaji. Pia unaweza tumia mwananchi kwanza 4@gmail.com. Hustle ya kwako ni gani? Hebu wakilisha kwa 070138 0592 ama 0736 52 18 95. Msikilizaji wa kwangu, I go by the name Nasti Kinyasha, ikiwa ni 51 imekatika baada ya saa 5 za asubuhi. Good morning.